Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for another opportunity to be in your presence.
Asante kwa nafasi nyingine ya kuwepo katika uwepo wako.
Thank you for your grace that has kept us this far.
Asante kwa neema yako ambayo imetufikisha hapa hadi sasa.
We are here again, O Lord, to hear from you and you alone.
Tuko hapa kukusikia kutoka kwako, kwako peke yako.
And now it is my prayer that the Holy Spirit,
Na ni maombi yangu kwamba Roho Mtakatifu,
the wonderful teacher,
mwalimu wa pekee, yeye mfariji,
the comforter, the advocate,
yeye ambaye ni mtetezi wetu, aseme na sisi.
will speak to us. Bless everyone, O Lord. Bless everyone as we sit down to hear from you.
Bariki kila mmoja wetu tunapoketi na kukusikiliza wewe, na libariki neno lako.
And bless your word. Use me as just your vessel
Nitumie mimi kama chombo kusema na watu wako.
to speak to your people. For in Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Amen. You can bless the Lord again with a clap offering if you want to.
Unaweza kumbariki tena Bwana kwa makofi.
You wonderful team, God bless you.
Timu nzuri, Mungu awabariki sana.
You've done a great job.
Mmefanya kazi njema.
Can't you thank the Lord for these people?
Jamani, tumshukuru tena Bwana kwa ajili ya watu hawa.
Bless you.
Mbarikiwe sana.
You may be seated.
Mnaweza kuketi.
Once again, I really want to thank God
Kwa mara nyingine tena nataka nimshukuru Mungu
for this day and this opportunity
kwa siku hii ya leo na fursa hii aliyonipa
for me to stand before you and speak the word of God.
kwa mimi kusimama mbele zenu na kulisema neno la Mungu.
I will also like to extend my deep appreciations to our beloved senior pastor
Lakini pia nataka kuleta shukrani zangu za toka moyoni kwa mchungaji wetu kiongozi
for appointing me
kwa kunichagua
to stand today.
kusimama leo.
And I want to thank you all for coming.
Lakini pia nikushukuru wewe ambao umefika
And those who have come for the first time,
na wale ambao mmekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza.
I really want to welcome you on behalf of our senior pastor.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwa niaba ya mchungaji kiongozi.
Feel comfortable.
Naomba mjisikie vizuri.
Feel at home at your father's home.
Naomba ujisikie huko nyumbani mwa baba yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Trying to look at my time,
Najaribu kuangalia muda
and I know the Lord is good.
na nafahamu Mungu ni mwema.
For those who maybe don't know me,
Kwa wale ambao pengine wanifahamu,
my name is Eresh Tchakubuta.
jina langu naitwa Eresh Tchakubuta.
I'm one of God's servants in this place.
Ni mmoja wa watumishi katika kanisa hili.
I'm a husband and a father.
Mimi ni mume na nina watoto.
May that be enough about me. Let me speak about this man who has no comparison, the eternal Father and the Savior of the world.
Nafikiri hiyo inatosha kwa habari yangu mimi. Sasa tuzungumze kwa habari ya huyu asiye na mfano, Mungu muumbaji wa ulimwengu.
And I have a message
Na nina ujumbe,
that I believe is for you and for me today.
na naamini ujumbe huu ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu leo.
And this message is from the book of Exodus,
Na ujumbe huu ni katika kitabu cha Kutoka,
Exodus chapter 15.
Kutoka sura ya 15.
If you have your Bible, open with me at Exodus chapter 15.
Kama una Biblia fungua pamoja nami Kutoka sura ya 15.
And though the message may cover the whole chapter,
Japokuwa ujumbe huu utagusa chapter yote au sura nzima,
that doesn't mean it is a long message.
sasa haimaanishi kwamba ni ujumbe mrefu sana,
But I would like us to read a few verses from verse 23 down to 25.
lakini nitaomba tusome baadhi ya mistari kuanzia mstari wa 23 mpaka wa 25.
And for the sake of time, I'll ask my brother to read in Swahili.
Na kwa ajili ya muda basi mimi nitasoma kwa Kiswahili. Kutoka sura ya 15 mstari wa 23 mpaka 25.
Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye alimlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakafikiria Elimu, palipokuwa na chemchemu 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji.
If you read carefully chapter 15 of Exodus,
Ukisoma kwa makini sura hii ya 15 ya kitabu cha Kutoka,
the chapter opens up with songs of praise.
sura hii inaanza kwa nyimbo za sifa.
And the story why people are praising God in this chapter comes from chapter 14, actually.
Na sababu ya kwa nini watu wanamsifu Mungu katika sura hii ya 15 imeelezwa katika sura ya 14.
These people, this nation, had come to a still at the Red Sea,
Hawa watu walifika mahali pa kikomo pa kushindwa kwenda walipofika bahari ya Shamu.
a story that you know very well, better than I do.
Habari ambayo mnaifahamu sana kama ambavyo nami naifahamu.
And we know God did a miracle at the Red Sea.
Na mnajua Mungu alitenda muujiza katika bahari ile ya Shamu.
He divided the sea,
Aliigawa ile bahari
and the people were able to go through on dry land.
na watu waliweza kupita katika ile bahari kana kwamba wanapita kwenye nchi kavu.
And because of that miracle,
Na kwa sababu ya muujiza ule,
that was actually a salvation miracle,
na kimsingi ulikuwa ni uokovu, ni muujiza wa kiuokovu,
Moses and the whole nation began to sing.
Musa na taifa zima la Israeli wakaanza kuimba.
And that is a song you come across in verse 1 of chapter 11, chapter 15, going down.
Na ndio huo wimbo ambao tunauona katika sura ya 15 mstari wa kwanza kushuka chini.
But you see, in this same chapter,
Lakini tunaona katika sura hii
while the people rejoiced
wakati watu wanafurahi na kumsifu Mungu kwa muujiza,
and praised God for a miracle, the Bible tells us from verse 22 that then they had to travel.
Biblia inatupeleka katika mstari wa 22 kwamba walipaswa sasa kuendelea na safari,
And they traveled for 3 days
na walipaswa kusafiri kwa siku tatu, mchana na usiku, katika jangwa bila maji.
and 3 nights in the desert without water. What happens next,
Kilichotokea baada ya hapo, watu wakawa na kiu na wakaanza kulalamika.
the people are thirsty and they begin to grumble. And that's where we have started to read.
Na ndipo hapo tulipoanza kusoma.
If you are writing,
Kama unaandika
the title of this message today says,
kichwa cha ujumbe wangu leo,
Mara or Elim, God is the same.
Mara au elimu, Mungu bado ni yule yule.
Mara or Elim, God is the same.
Mara au elimu, Mungu bado ni yule yule.
Now we know Mara is the place where they came
Sasa tunafahamu Mara ni mahali walipotokea,
to.
mahali walipofikia
After they had traveled for 3 days
baada ya kutembea kwa siku tatu kutoka kule bahari ya Shamu, na hawakuwa na maji katika siku zote hizo tatu,
from the Red Sea, and they had no water. And they come to a place called Mara.
na wakafika mahali panaitwa Mara.
And the Bible tells us the meaning of Mara is bitterness.
Na Biblia inatuambia maana ya neno Mara ni chungu,
At this place, there was water indeed.
na mahali hapa yalikuwepo maji,
And these people needed water so badly that they could drink anything that seems like water.
na hawa watu walikuwa wanahitaji maji sana, na walikuwa tayari kunywa chochote kinachoonekana kuwa ni maji.
But unfortunately, this water at Mara was bitter.
Lakini bahati mbaya, haya maji ya ili eneo linaloitwa Mara yalikuwa ni machungu.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie. Amen.
And so they are here and they're wondering, We just traveled for 3 days.
Sasa wamefika Mara na wanashangaa kwamba tumesafiri siku tatu,
We don't have water.
hatukuwa na maji.
And now we are at a place where there is water actually.
Na sasa tumefika mahali ambapo maji yapo ndio,
But this water is undrinkable water.
lakini haya maji hayanyweki.
So they began to grumble and ask Moses,
Kwa hiyo wakaanza kulalamika na kumuuliza Musa,
what are we to drink?
ni nini basi cha kunywa?
What shall we drink?
Tutakunywa nini?
One thing that I loved about the children of Israel,
Kitu kimoja ambacho napenda kwa habari ya wana wa Israel,
whenever something went as they wanted,
mambo yakienda hivyo yanavyokwenda,
they praised God.
wanamsifu Mungu.
But when things went the other way,
Lakini mambo yakienda ndivyo sivyo,
they didn't go to God, they went to Moses.
hawaendi kwa Mungu, wanakwenda kwa Musa.
Then they asked God, what have you done to us? They went to Moses and asked him, what have you done to us?
Badala ya kwenda kwa Mungu kumuuliza Mungu, vipi, mbona umetutendea hivyo, wanakwenda kwa Musa kumuuliza Musa, vipi?
And one of the things that I've learned,
Kitu ambacho nimejifunza kimojawapo,
most of the time we preachers and teachers,
mara nyingi sisi wahubiri na walimu
we do blame the children of Israel a lot.
tunawalaumu sana wana wa Israeli.
Why did they do this instead of that?
Kwa nini walifanya hivi badala ya kufanya hivi?
Why did they grumble instead of praising?
Kwa nini walianza kulalamika badala ya kusifu?
But I've learned
Lakini nimejifunza
to look at the scripture with a humble heart.
kuyatazama maandiko ukiwa na moyo wa unyenyekevu,
Because the same things that the children of Israel did in the desert,
kwa sababu kitu kile kile ambacho wana wa Israeli walifanya kule jangwani, na sisi tunakifanya kila siku.
we do every day. We do every day.
Tunafanya hayo hayo kila siku.
May God help us.
Mungu atusaidie.
And so, Moses goes to God
Kwa hiyo Musa akamwendea Mungu
and he cries out to God,
na akamlilia Mungu,
what shall we do?
tufanyeje?
God gives him a solution.
Mungu akampa suluhisho.
And the solution is a little bit strange.
Na suluhisho ni kama linachekesha hivi, limekaa kinamna namna hivi.
He shows him a piece of wood
Akamuonyesha kipande cha mti
and he tells him, pick up that piece of wood,
na akamwambia, chukua hicho kipande cha mti,
throw it in the water, and test that water.
kitupe katika maji, alafu yaonje yale maji.
And Moses obeys. He does exactly what he's told.
Na Musa akatii yale maagizo ambayo Mungu alimpa.
He picks up a piece of wood, he throws it in the water, and all of a sudden, that water became sweet, drinkable,
Akachukua kile kipande cha kuni, akakitupa ndani ya maji, na ghafla yale maji yakawa matamu, yaweza kunyweka, mazuri, na watu wakanywa, wakaanza kufurahi, wakatosheka.
good water. And the people drank. They rejoiced. They were satisfied. I looked at these verses and I saw something very important that I want to share with you today.
Nikatazama haya maandiko na nikawaza kitu fulani cha muhimu sana ambacho natamani kushirikiana na wewe leo.
A very, very few points and very quickly.
Kama gani?
Very few points and very quickly.
Pointi chache lakini ni za muhimu na tutakwenda haraka.
What I see, first of all, I am looking at God
Kitu cha kwanza ambacho nakiangalia, namtazama Mungu,
as a God who does everything for a purpose.
Mungu ambaye anafanya kila kitu kwa kusudi.
He does not begin something he will not finish.
Aanzishi jambo ambalo alitimilizi.
He does not launch a project he will not accomplish.
Aanzishi mradi ambao hataukamilisha.
And so everything that he does is for a purpose.
Kwa hiyo kila anachokifanya ni kwa makusudi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Even his saving you, he did it for a purpose.
Hata kukuokoa wewe alifanya kwa kusudi.
The reason why you are here today seated is for a purpose.
Sababu ya wewe kuwepo leo umeketi hapo ni kwa makusudi ya Mungu.
Though there are times we may go through times, difficult times.
Japokuwa kuna nyakati ngumu tunapitia,
And just like the children of Israel, we begin to think, what are we to drink?
kama vile wana wa Israel, tunaanza kufikiri, nini tutakunywa?
What are we to eat?
Nini tutakula?
What shall I do?
Nifanyeje?
And most of the time, likely,
Na mara nyingi wakati mwingine
before we go to God,
kabla hatujamuendea Mungu, tunapoanza kulalamika tunawalaumu watu
when we grumble, we blame people. Just like them.
kama wana wa Israeli.
Why am I going through this?
Kwa nini napitia haya?
Who caused what I'm going through?
Nani amesababisha nipitie haya ninayopitia?
Who is the witch?
Nani ni mchawi?
But I want to tell you this morning.
Lakini nataka nikwambie jambo hili asubuhi ya leo.
No matter what you are going through,
Bila kujali ni nini unapitia,
the same love that saved you will keep you and protect you.
upendo ule ule uliokuokoa utakulinda, utakutunza.
The same miracle that saved you will keep you and protect you.
Muujiza ule ule uliokuokoa wewe utakutunza na utakulinda.
This is what I see from what I read.
Hiki ndicho ninachokiona katika yale ambayo tumesoma.
God had a purpose.
Mungu ana kusudi.
And let me tell you this.
Na ngoja nikwambie jambo hili.
The salvation of the children of Israel actually was God's plan before the foundation of the earth.
Wokovu wa wana wa Israel kimsingi ulikuwa ni mpango wa Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
The Bible says he knows the end before the beginning.
Biblia inasema anaujua mwisho tangu mwanzo.
And so everything they were going through was not a surprise to God.
Kwa hiyo kila ulichokuwa unapitia hakikuwa ni kitu cha kushitua, cha kushangaza.
He knew it would happen.
Alijua kitatokea na alikuwa na majibu.
And he had a solution for it. You know what?
Unajua nini?
This may be even stranger.
Hii inaweza ikaonekana ya kushangaza kidogo.
It was not a surprise to God that Adam and Eve sinned.
Unajua haikuwa ni kitu cha kushangaza kwa Mungu pale Adamu na Eva walipotenda dhambi.
He was not surprised.
Haikuwa ni kitu cha kushangaza.
And this is why he says
Ndio maana anasema
he prepared a lamb for sacrifice
alimuandaa mwana kondoo kwa ajili ya dhabihu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
before the foundation of the earth. And so your Savior is an eternal Savior.
Kwa hiyo mwokozi wako ni mwokozi wa milele, na maisha yako
And your life is just a small part in this big picture.
ni sehemu ndogo katika mtizamo huu mkubwa.
If he knows the beginning and the end of the whole movie,
Kama anafahamu mwanzo na mwisho wa matukio yote hayo,
he knows the beginning and the end of your life.
anajua mwanzo hata mwisho wa maisha yako.
And so there is nothing in between, nothing at all that he doesn't know.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote hapo katikati, hakuna ambacho hakifahamu.
That love
Upendo ule ule ambao ulikuokoa wewe utakutunza na utakulinda.
that saved you shall keep you and protect you. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Did God know that the children of Israel are thirsty?
Hivi Mungu hakujua kwamba wana Israeli wana kiu?
Yes, he did.
Alijua.
Did he know they would grumble?
Hakujua kwamba atalalamika?
Yes, he did.
Alijua.
Did he have a solution for it?
Je, alikuwa na majibu ya hayo mambo?
Yes, he did.
Ndiyo, alikuwa nayo.
Then why did he allow it?
Sasa kwa nini aliruhusu haya yatokee?
He says, I let you go through that valley,
Anasema kwamba nimeruhusu pite katika mapito hayo
that desert,
jangwani ili kujaribu moyo wako.
to test your heart. To test your heart.
Kujaribu moyo wako.
There are times you go through things and you think God is not there.
Kuna nyakati unapitia mambo fulani na unafikiri Mungu hayuko pale.
But hear this morning.
Lakini naomba usikie hii asubuhi ya leo.
God knows.
Mungu anajua.
He is not surprised.
Yeye ashituliwi pale unapolia.
When you cry, he knew you would cry.
Anajua kwamba utalia.
When you grumble, he knew you would grumble.
Unapolalamika, alijua kwamba utalalamika, lakini ana majibu.
But he had a solution. But he is testing your heart.
Lakini anaujaribu moyo wako.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So that faith that you began with, never lose it.
Kwa hiyo imani hiyo ambayo ulianza nayo usiipoteze, itunze,
Keep it. Because the same God that saved you
kwa sababu Mungu huyo huyo aliyekuokoa
will guide, keep, and protect you.
atakulinda, atakutunza na kukuhifadhi.
I read verses 3, 3, 6, 17, and 18.
Nasoma mistari wa 3, wa 6, wa 17 na kuendelea. Tasoma pale kutoka hiyo 15 mstari wa 3, anasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Mstari wa 6, Bwana mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana mkono wako wa kuume wa waseta seta adui. Mstari wa 13, wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uwezo wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Mstari wa 17 na wa 18, utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia, e Bwana, ili upakae pale patakatifu ulipoweka imara. Bwana, kwa mikono yako, Bwana atatawala milele na milele.
So if you are writing,
Sasa kama unaandika, andika hivi na ifanye iwe ya kwako wewe mwenyewe binafsi.
write this and make it very personal. God did not save me to forsake me.
Mungu hakuniokoa ili aniache.
God did not save me to forsake me.
Mungu hakuniokoa ili aniache njiani.
That's number one.
Hiyo ni jambo la kwanza.
Number two, he has the power to protect his treasure and inheritance.
Jambo la pili, ana nguvu za kuhifadhi hazina yake na utajiri wake.
Whatever belongs to him, he saves.
Chochote kile kinachomhusu yeye anakitunza.
Whatever belongs to him, he protects.
Chochote kinachomhusu yeye anakihifadhi.
I like what Paul says in Ephesians.
Nimependa kile ambacho Mtume Paulo aliandika katika Waefeso.
Ephesians 1:13.
Waefeso 1:13.
Ephesians chapter 1, verse 13.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Waefeso 1:13.
Can you repeat that last phrase?
Na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
What he's saying is, when you were saved,
Hiki anachosema ni kwamba pale ulipookolewa
God sealed you.
Mungu alikupiga muhuri.
You were sealed.
Ulipigwa muhuri.
And it's better we understand the context about sealing.
Na naomba tuelewe muktadha wa huku kupigwa muhuri kunamaanisha nini.
A seal on a property,
Muhuri katika kitu au mali yoyote ile,
be it goods or a letter,
iwe ni bidhaa au barua,
it's intended to show this thing belongs to somebody,
inaonyesha kwamba hiki kitu ni mali ya mtu fulani.
and no one has the authority to take or open it unless he is the proprietor of the goods.
Hakuna mtu anayestahili kukimiliki, kukichukua au kukifungua, labda awe ndiye mmiliki wa hicho kitu au aliyekusudiwa.
And that is what they used to do for transit goods.
Sasa ndio inahusika pia na mizigo
That is what they used to do.
ndivyo wanavyofanya kwenye mizigo inayosafirishwa.
When there are goods at the harbor of Dar es Salaam,
Kunapokuwa na mizigo bandarini
and these goods are to go to Malawi,
na mizigo hiyo inapaswa kwenda Malawi, wanagonga muhuri.
they are sealed. This is what Paul is saying.
Hiki ndicho ambacho Mtume Paulo anasema
That these goods are sealed
kwamba bidhaa hizi zimegongwa muhuri
and they should not be opened until they reach the destination.
na hazipaswi kufunguliwa mpaka zitakapofika mahali zilipokusudiwa.
And that is exactly what God did to you when he saved you.
Na ndicho ambacho Mungu alifanya vivyo hivyo kwako alipokuokoa.
He sealed you with the Holy Spirit.
Alikugonga muhuri na Roho Mtakatifu.
And by that, he said, you belong to me.
Na kwa kufanya hivyo anasema wewe ni mali yangu, wewe ni bidhaa yangu,
You are my property. And I have bought you for eternal purposes.
na nimekununua kwa kusudi la kimungu.
So nothing in between shall change that.
Hakuna chochote hapo katikati kitakachobadilisha hilo.
Nothing in between must open the seal.
Hakuna hapo katikati ambaye anatakiwa kufungua muhuri ule.
Nothing in between must break that seal until you reach your destination.
Hakuna mtu ambaye anapaswa kuvunja ule muhuri mpaka utakapofika ulipokusudiwa kufika.
And this is what Paul is saying.
Na ndicho Paulo anasema
The one who started the faith in you shall finish and accomplish it.
kwamba yule aliyeanzisha imani ndani yenu ataikamilisha na kuitimiliza.
So nothing in between.
Kwa hiyo hakuna kitu katikati.
And he says again, what shall separate me from the love of God?
Na anasema tena kwamba nini kama nini kitanitenga na upendo wa Mungu?
Is it hunger?
Anasema ni njaa, anasema uhitaji, anasema ni mambo ya kawaida haya,
Is it need? Is it poverty? Even the sword,
anasema hata upanga,
even if I lose my life, nothing shall separate me from the love of God, because I am sealed and I have a destiny.
hata kama nitapoteza maisha yangu, hakuna kitakachonitenga mimi na upendo wa Mungu, kwa sababu nimepigwa muhuri na nina mahali pa kwenda, mahali ninapokuelekea ambapo nimekusudiwa kufika, na hakuna atakayevunja muhuri huu hapa katikati mpaka ninapofika pale nilipokusudiwa kufika.
There is a place that I'm being taken to, and nothing shall break this seal in between until I reach my destination. He You, sealed you, and protected you for eternal purposes.
Yeye aliyekununua wewe amekugonga muhuri na amekuweka kwa ajili ya kusudi la kimbingu.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini hapa?
Never ever allow, never ever allow anything that buffets you in between to make you miss heaven, because your destination is glorious.
Usiruhusu hata kidogo. Usiruhusu hata kidogo chochote kije kikuvuruge hapo katikati, hapo katikati, kukufanya wewe usifike mbinguni, kwa sababu umekusudiwa kufika mahali pa utukufu.
Your destination
Mahali unapoelekea ni penye utukufu kuliko chochote ambacho unaweza kukipata hapa ulimwenguni.
is glorious than anything we may get here on earth. It's no money.
Si fedha, si dhahabu,
It's no gold. No diamond.
si shaba
No positions.
au nafasi, mamlaka.
All these may be important, but not as important as the glory that you have in Christ.
Sawa, hivi vyote ni vya muhimu, lakini si vya muhimu kulinganisha na utukufu ule ulioandaliwa mbele yako.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He did not save me to forsake me.
Hakuniokoa ili aniache njiani.
He has the power to protect me.
Ana nguvu na mamlaka ya kunihifadhi na kunitunza mimi.
Three, he is kind and loving enough to provide for all your needs.
Na jambo la tatu ni kwamba yeye ana huruma na upendo wa kutupa mahitaji yetu yote tunayoyahitaji.
He is loving and kind enough to give you everything you desire.
Yeye ana huruma na upendo wa kutupa chochote tunachokihitaji.
And so, do we go through lack?
Sasa tunapitia kwenye uhitaji, ndiyo.
Yes. Are there times that we are in need?
Je, kuna nyakati tunakuwa na uhitaji?
I don't know about you, but it happens to me
Sijui kwa habari yako wewe, lakini kwangu mimi mara nyingi tu
a lot. Are there times when you wake up and you don't know what's going on tomorrow?
kuna wakati unaamka na hujui nini kinaendelea kesho.
I don't know about you.
Sijui kwa habari yako wewe, inanitokea mimi mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi.
It happens to me a lot. A lot. A lot. But I know one thing.
Lakini nafahamu neno moja,
Whenever I am in lack,
pale ninapokuwa na upungufu, baba yangu yeye ni tajiri.
my Father is rich. Whenever I lack something, it is not because he doesn't have it,
Pale ninapopungukiwa na kitu fulani, si kwa sababu yeye hana,
but it is because through lack, I learned to depend on him for provision.
lakini kwa sababu kupitia kupungukiwa huko nimejifunza kumtegemea kwa ajili yeye kunipatia.
And the fact that I am not dead today, the fact that I am not dead today means he has provided for everything that I need for life and godliness.
Na kwa sababu sijafa leo, na kimsingi kwa sababu sijafa leo, inamaanisha kwamba atanipa kila ninachohitaji cha kuniwezesha mimi kuishi.
You may not know your tomorrow,
Unaweza usijue kesho yako,
but hear me, man and woman of God.
lakini nisikieni watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume, Mungu anaijua kesho yako,
God knows your tomorrow. He does know your tomorrow.
anaijua kesho yako.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The second part,
Kitu kingine cha pili, sehemu ya pili ya ujumbe huu, nataka ufahamu
I want you to know that the ultimate goal for your salvation is eternal glory and joy.
hatima ya wokovu wako ni utukufu wa milele na furaha kuu. Sijui kama nimeweka vizuri.
It's fine. The ultimate goal for your salvation is eternal joy and glory.
Hatima ya milele ya wokovu wako ni furaha isiyokwisha na wokovu.
Verses 18,
Mstari wa 18 wa Kutoka.
18, then 20 to 21.
Turudi tena kwenye kitabu cha Kutoka mstari wa 18, sura ya 15 mstari wa 18 Kutoka 18 and what?
18, then you jump to 20 and 21.
Mstari wa 18 tutaruka tutakwenda 20 na 21. Bwana atatawala milele na milele. Mstari wa 20. Na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatwaa tari Mkononi mwake. Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Mstari wa 22, no 21, eh?
20 and 21.
Mpaka hapo, mpaka mstari wa 21.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God wants you to be glorious and joyful.
Mungu anataka wewe uwe umefunikwa na utukufu na uwe na furaha kuu.
That will happen partially in this life,
Hiyo itatokea kwa sehemu hapa duniani, lakini katika ukamilifu wote maisha ya baadaye.
but fully in the next life. So no matter what goes on in this life,
Sasa haijalishi nini unapitia katika ulimwengu huu,
you will climb mountains and go through valleys,
unaweza kupanda milima na kushuka kwenye mabonde,
but still God will give you joy.
lakini Mungu bado atakupa furaha,
And he has joy in fullness in the next life.
na ana utimilifu wa furaha hiyo huko mbinguni.
And Paul says, encourage yourselves in these words.
Na Paulo anasema
Encourage yourselves in these words.
kama Mungu alivyo ulimwenguni hapa,
Encourage yourself.
thank you. Jitieni, farijianeni wenyewe hapa,
Encourage yourselves in these words, that whatever you are going through,
farijianeni kwa maneno haya, ili yale mnayoyapitia
you may call it Mara or bitterness, but there is joy in Jesus Christ.
mnaweza mkapita kwenye eneo la Mara au uchungu, lakini kuna furaha mbele katika jina la Yesu.
There is joy and joy abundant in Jesus Christ.
Kuna furaha na furaha timilifu ndani ya Kristo Yesu.
Encourage yourself.
Jitieni moyo.
I'm almost done.
Nakaribia kuhitimisha
The third part that I want you to know,
sehemu ya tatu ambayo nataka tufahamu.
God knows yesterday, today, and tomorrow.
Mungu anafahamu jana, leo na kesho.
He knows yesterday, today, and tomorrow.
Anafahamu jana, leo na kesho.
You see what I see in verses 24 and 25.
Unaona kile ambacho nakiona mimi katika mstari wa 24 na 25?
Can you read that, please?
Naomba tusome kutoka 24 na 25. Ndipo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko.
I want to speak about 2 points from these verses.
Nataka nizungumze mambo mawili kutokana na mistari hii.
One is about that healing tree,
Jambo la kwanza ni ule mti ule ulioleta uponyaji kwenye yale maji.
that healing piece of wood.
Kile kipande cha mti ambacho kilileta uponyaji kwenye yale maji.
I have the privilege to go through commentaries,
Nilipata fursa ya kusoma vitabu, nyaraka mbalimbali vinavyotoa maelezo ya kina,
and theologians have a lot to say about that tree.
na wanatheolojia wana mengi ya kuzungumza kwa habari ya ule mti.
In fact, I found this one
Na nikasoma hii
who explained the biochemical patterns and biochemical details as to why that tree was able to sweeten the water.
aliyefafanua kwa namna ya kikemistry, sijui kwa Kiswahili ni nini, kikemia, namna ule mti ulivyoweza kuleta uponyaji.
Now, he might know a lot about science.
Anaweza akawa ni mtu anayefahamu sana mambo ya science.
I'm not a scientist.
Mimi sio mwanasayansi,
And you can't even tell me to explain scientific details.
na kwa kweli usiniulize nifafanue na kuelezea kwa namna ya kisayansi.
And whether that is true or not,
Sasa kama hicho alichokuwa nasema huyo ndugu ni kweli au sio kweli, mimi nafahamu jambo moja.
I know one thing. There was something in that tree
Kulikuwa na kitu ndani ya kile kipande cha mti
that spoke about the eternal plan of God's salvation.
ambacho kilikuwa kinazungumza mpango wa milele wa Mungu wa uponyaji, wa uokovu.
Why did God tell Moses to pick a piece of wood instead of a rock?
Kwa nini Mungu alimwambia Musa achukue kipande cha mti badala ya kuchukua jiwe, kipande cha jiwe?
This is what I know and what I see and what I believe.
Hiki ndicho ninachofahamu na ninachokiona na ninachoamini.
That tree
Mti ule Kile kipande cha mti
That piece of wood that sweetened the water signified the cross of Jesus Christ.
ambacho kiliyafanya maji yakawa matamu kinaonyesha au kinawakilisha msalaba wa Yesu Kristo, kwa sababu Mungu alifahamu,
Because God knew. And so that miracle was prophetic.
na kwa sababu ule muujiza ulikuwa ni wa kinabii,
It was a prophetic message
ulikuwa ni ujumbe wa kinabii kwamba siku moja wana wa wanadamu
that one day sons of men will pick from a tree, will pick from a tree, will take from a tree pieces of wood, and they will make a cross, and they will lift up the cross, and on that cross, the Savior of the world will hang, and by him hanging, he will bring sweetness in the lives of that have bitterness.
watachukua kutoka katika mti pande vya mti, na watatengeneza msalaba, na watauinua ule msalaba, na kwenye ule msalaba Mwokozi wa ulimwengu ataning'inizwa pale, na kwa kuning'inizwa kwake pale ataleta uponyaji katika maisha ya watu ambao yanakuwa na machungu, ataleta wokovu kwa wale wanaolia.
He will bring salvation to those who are mourning. When he is lifted up on that tree, he says, I was reading John 12:32.
Atakapoinuliwa juu katika mti ule. Nilikuwa nikisoma Yohana 12 mstari wa 13, anasema nitakapoinuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu.
He says, when I am lifted up, I will draw many to me. And I see Jesus being lifted up on a piece of wood, and he spreads his hands.
Na ninamuona Yesu akiinuliwa juu katika kipande cha mbao, na amenyosha mikono yake.
Maybe they knew they were shaming him
Pengine walidhani wanamwaibisha katika kipande kile cha mti, lakini kwa kutandaza au kunyosha mikono yake alikuwa akimuita kila mtu na kumwambia kila mtu, kuna mahali kwa ajili yako ndani ya moyo wangu.
on that piece of wood. But by stretching his hands, he was calling everyone and telling everyone, there is a place for you at my chest. If you call upon my name,
Kama ukija, kama ukiliitia jina langu, naweza kukuvuta na kukuleta karibu na moyo wangu, na utakuwa ni mali yangu.
if you call upon my name, I can draw you and bring you close to my heart, and you will belong to me. It doesn't matter who you are today.
Haijalishi wewe ni nani leo, haijalishi unapitia nini leo, ninachojua ni jambo moja: kile kipande cha mti mahali fulani kilimbeba Yesu,
It doesn't matter what you're going through today. I know one thing. That piece of wood someday carried Jesus. And by him being hanged,
na kwa yeye kuning'inizwa katika kipande kile cha mti, maisha yako yakawa matamu, maisha yako yakawa matamu.
your life became sweet. Your life became sweet. He is the one who can sweeten your life.
Yeye ndiye ambaye anaweza kuyafanya maisha yako yakawa matamu.
That piece of tree, the cross of Jesus, makes people sweet even today.
Kile kipande cha mti ambayo ni msalaba wa Yesu unawafanya watu wawe watamu hata leo,
No matter what you've come with in your heart.
bila kujali nini unacho ndani ya moyo wako.
You may be bitter in your heart.
Unaweza ukawa na uchungu ndani ya moyo wako, lakini nataka nikwambie kuna kipande cha mti ambacho kinaweza kuyafanya maisha yako yawe matamu.
But I want to tell you, there is a piece of wood that sweetens the lives of the people. That piece of wood
Kipande kile cha mti
lifted him up.
kilimuinua Yesu juu, na kwa kufanya hivyo anawavuta wengi waje kwake.
And by so doing, he is drawing many to him. He says, when I'm lifted up, I'll draw many to me.
Anasema, nitakapoinuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu.
And I see it didn't end there.
Na mimi naona akuishia pale.
When they lifted him up on the cross, he died on that cross.
Walipomuinua juu katika msalaba, alikufa katika msalaba ule, na kwa sababu alikufa walifikiri kwamba habari imeishia hapo, wakamshusha,
And because he died, they thought it is finished. They put him down. They laid him in the tomb.
wakamlaza kaburini.
But I know again that God lifted him up once again from the dead.
Lakini nafahamu tena Mungu alimuinua tena kutoka katika wafu, na alipofufuka alikupa muhuri
And when he rose, he gives you the confirmation that everything that is dead in you can become alive if you believe in him.
kwamba chochote kinaweza kuwa hai kama ukimwamini.
When he's lifted up.
Alipoinuliwa juu hakuishia hapo.
It didn't end there. I know one day, and that was 40 days after he was resurrected, God took him up once again into heaven, and he set him
Najua siku moja, na hiyo ilikuwa ni siku 40 baada ya kufufuka, Mungu akamuinua tena juu kumpeleka mbinguni, na akamweka mkono wa kuume wa utukufu wake.
on the right hand of his majesty. And the Bible says, from there, everything in heaven, on earth, beneath the earth, has been put under his feet for the sake of the church.
Na Biblia inasema kutoka pale kila kitu mbinguni, duniani, chini kuzimu vimewekwa chini ya miguu yake kwa kusudi la kanisa.
When he is lifted up,
Alipoinuliwa juu,
everything comes sweet.
kila kitu kinakuwa kitamu.
That healing tree,
Katika kipande kile cha mti,
that healing tree
ule mti wa uponyaji
that makes bitter sweet.
ambao Fanya yale machungu yawe matamu.
Is at work even now.
Unatenda kazi hata leo.
It is at work even now.
Unatenda kazi hata leo.
It is at work even now.
Unatenda kazi hata leo.
Last thing.
Kitu cha mwisho,
Listen.
sikiliza.
Listen.
Sikiliza.
You shall not die. You set yourself, personalize it. I shall not die.
Ujiambie mwenyewe kwamba mimi sitakufa.
I shall not die.
Sitakufa.
I shall live to witness the greatness of God.
Nitaishi kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu.
You shall not die.
Hautakufa.
You know, when I read chapter 14 of Exodus,
Unajua, naposoma sura ya 14 ya kitabu cha Kutoka,
you really realize God's thinking is far beyond our thinking.
utagundua kwamba namna ya kufikiri ya Mungu ni juu sana kuliko ya wanadamu.
When the people cried at Marah
Watu walipolia pale walipofika Mara
because of bitter water,
kwa sababu ya maji machungu,
God did not only heal that water,
Mungu hakuishia kuyaponya tu yale maji,
but from Marah he took them to another journey.
lakini kutoka Mara aliwapeleka katika hatua nyingine ya safari, akatembea nao
They traveled and they went to a point called Elim.
wakafika mahali panaitwa Elimu.
And the Bible says at Elim, there were 12 springs of fresh water.
Na Biblia inasema walipofika Elimu kulikuwa na visima 12 vya maji matamu.
12 springs of fresh water.
Visima 12 vya maji mazuri.
Not only that, there was enough shade.
Haikuishia hapo, kulikuwa na kivuli cha kutosha,
Enough shade for them to encamp and relax.
kivuli cha kutosha cha wao kukaa pale na kupumzika.
And you know the meaning of Elim?
Unafahamu maana neno elimu?
Produce,
Kuzalisha,
productivity,
kuzalisha,
success,
mafanikio.
ustawi.
Yes.
From bitterness, he tests their hearts.
Kutoka kwenye uchungu alijaribu mioyo yao, wakalalamika, akaponya yale maji,
They grumble. He heals the water. He takes them to a journey to Elim.
akawapeleka katika safari mpaka wakafika Elimu.
This is my God.
Huyu ndiye Mungu wangu, huyu ndiye Mungu wako.
This is your God. Whenever you go through trouble, my friend, know this: God has a purpose.
Pale unapopitia mambo magumu, ndugu yangu, fahamu hivi Mungu ana kusudi.
And after every night,
Na kila baada ya usiku kuna asubuhi inakuja, na asubuhi yako itakuwa njema, asubuhi yako itakuwa ni ya mafanikio, asubuhi yako itakuwa ni ya kuongezeka, kwa sababu Mara au Elim, Mungu ni yule yule abadiliki.
there is morning coming. And your morning shall be glorious. Your morning shall be productive. Your morning shall be prosperous. Because Marah or Elim, God is the same. Marah or Elim, our God is the same.
Mara au Elim, Mungu wetu ni yule yule abadiliki.
And I say it again, Marah or Elim, our God is the same.
Na ninasema tena, Mara au Elim, Mungu wetu ni yule yule abadiliki.
What is it
Hii inamaanisha nini?
that you're going through?
Nini unachopitia?
What kind of Marah
Ni aina gani ya Mara unayopitia inasumbua maisha yako?
is troubling your life? When you are at Marah,
Unapokuwa Mara, naomba usisahau kwamba kuna Elim.
don't forget Elim. You may stay at Marah no matter how long.
Unaweza ukakaa hapo Mara kwa muda fulani,
You better know there is a journey to Elim.
lakini ujue kuna safari ya kwenda Elim, na utakapofika pale utafahamu
And when you get there, you will know it was for no reason.
kwamba ilikuwa ni kwa sababu fulani, ilikuwa si kwa sababu fulani
It was not for no reason that you went through Marah.
iliyokufanya upitie hapo Mara.
There is always a purpose.
Mara zote kuna kusudi.
When you are crying, God is there.
Unapolia, Mungu yuko pale.
You are in pain, no, God is there.
Katika maumivu labda upo, Mungu pia yuko.
What you have to ask him, Lord, help me.
Kile unachopaswa kumuuliza, Mungu nisaidie, nisaidie kupita hapa mahali pagumu Mara, kwa imani, kwa uaminifu, ili
Help me to go through Marah faithfully so that when I get to Elim, I will find enough water to refresh my soul and enough shade to relax and rejoice in you.
nitakapofika Elim nikute maji ya kutosha ya kuweza kutosheleza nafsi yangu na kivuli cha kutosha cha kunifanya nipumzike na kufurahi.
My final word to you today,
Neno langu la mwisho leo,
be it Marah or Elim, our God is The same.
iwe ni Mara au Elim, Mungu wetu Ni mwaminifu yule yule, abadiliki, abadiliki, ni abadiliki,
The same. The same. The same.
abadiliki.
He is the same.
Yeye ni yule yule, abadiliki,
The same.
abadiliki.
The same. The same. Can you bow down your head?
Naomba tuinamishe vichwa vyetu chini.
Oh, yes, God. I want you to begin to meditate.
Nataka utafakari.
What is it? What is it that tastes like Mara in your life?
Je, kuna kitu ambacho kinafanania na Mara katika maisha yako?
What is it that makes you feel like your name is bitterness?
Nini kinachokufanya labda pengine uhisi kuna uchungu katika maisha yako, au jina lako ni la uchungu?
You remember this woman called Rahel?
Unamkumbuka huyu mwanamke anaitwa Rahel?
Because of the killing of his children, of her children,
Kwa sababu ya watoto wake wale waliokufa,
she cried in bitterness
alilia kwa uchungu
and said, my name shall no longer be Rahel, shall be Mara,
na akasema, jina langu halitaitwa tena Rahel, litaitwa Mara,
because the Lord has inflicted me with bitterness.
kwa sababu Bwana amenipiga mimi na uchungu.
I want to let you know God's purpose is not to inflict you with bitterness.
Nataka ufahamu kwamba kusudi la Mungu si la kukupiga wewe na uchungu.
Even when bitterness comes to your life,
Hata kama uchungu unakuja katika maisha yako,
there is Elim coming.
bado kuna Eli mbele yako.
There is Elim coming.
Kuna Eli inayokuja.
He wants you to be productive.
Anataka wewe uwe na matokeo mazuri.
So look at this this way. Look at this, look at it this way.
Kwa hiyo naomba uitazame hiyo katika namna hii.
That the same God who saved you
Mungu huyo huyo aliyekuokoa
is able to keep and protect you.
ana uwezo wa kukulinda na kukutunza, na kila unachokipitia
And whatever you are going through, He is right in the middle of your cries.
yupo katikati ya yale unayoyapitia,
And he shall see it come to the end.
na atakuvusha na kukufikisha mwisho mwema,
And you shall relax and rejoice.
na utafika mahali pa kutulia na kufurahi.
Oh yes, oh God. Yes, Lord. Bwana, nahitaji neema yako tu kushinda vita zote mbele yangu. Nahitaji neema yako tu. Brother Pelo, please. Kushinda vita zote mbele yangu. Bwana, nahitaji neema yako tu kushinda vita zote mbele yangu. Nahitaji
Tena nahitaji neema yako tu kushinda vita zote mbele yangu.
kushinda vita zote.
Ninapokuombea weka mkono wako kifuani,
You can put up your hands to your heart.
na kwa maneno yako taja chochote ambacho kina ladha ya Mara katika maisha yako.
And if you have anything which is bitter in your life,
Kitamke mbele za Bwana.
speak out to God.
Si dhambi kumwambia Mungu siwezi katika hili.
Tell God, I can't do with this.
Thank you. I just finish. Ndicho ambacho Daudi anasema. Kisoma Zaburi zake yuko wazi mbele za Bwana. Moyo wake ukiumia anasema Bwana, nina uchungu kiasi cha kufa. Akiwa katika raha anamwambia Bwana, moyo wangu unakuadhimisha. Akiwa katika mapito magumu anasema ninapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Mungu anataka kusikia kweli iliyo katika moyo wako. Hata kama moyo wako ni mchungu kama Mara, anataka useme naye vivyo hivyo. Mwambie Bwana, sijawahi weza bila wewe, wala sitamani kuweza chochote bila wewe. Ninatamani ule mto, ule mti ambao Bwana unayafanya maisha yangu yaliyo machungu yawe matamu. Mti wa msalaba Bwana utende kazi katika maisha yangu. Bwana, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Nenda mbele za Mungu wakati ninakuombea. Baba, katika jina la Yesu, umesema neno lako haliji bure, linakuja kwa kusudi na halitakurudia bure, lazima litimize kusudi la kutumwa kwalo. Asubuhi ya leo Bwana, ninajua wako watu ambao umewaona ndani ya mioyo yao wanalia Mara, ndani ya mioyo yao wanalia uchungu, ndani ya mioyo yao yapo mateso, ndani ya mioyo yao ipo mizigo. Bwana, ninakusihi, oh God, that healing tree of Calvary, acha Bwana ifanye maisha ya binti huyu, maisha ya kijana huyu, maisha ya baba na mama huyu, maisha ya mtoto huyu yaliyo machungu yakawe matamu, maana wewe ndiwe Bwana wa wokovu unayebadilisha maisha yetu. Ule mti wa uponyaji, ule mti wa Kalvari, ukanene mema Bwana kwa ajili ya mama huyu anayelia kupata mtoto, asiitwe Mara bali aitwe mama wa wengi kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu ambaye usimama na watu wako kwamba wako Mara au wako elimu, kwa sababu kusudi lako ni kuwapa tumaini katika wakati wao ujao. Na tumaini hilo Bwana linaanza sasa tunapotambua kwamba tunawe mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uwezo wa kutuokoa, Mungu mwenye uwezo wa kututunza na kutulinda, Mungu mwenye uwezo wa kutupa kila tunachohitaji, Mungu mwenye uwezo wa kuponya magonjwa na madhaifu yetu, Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha uteka wa watu wake. Acha yeye aliyeitwa Mara atembelee viunga vya elimu akauone wema wako Bwana. Asante kwa sababu Mungu umesikia maombi ya watu wako, nami kama mtumwa wako ninaweka muhuri majibu ya maswali yao ambayo Bwana unayaachilia katika ulimwengu wa roho sasa, na katika jina la Yesu wanapokea mahitaji yao Bwana na haja za mioyo yao, kwa sababu ndiwe Mungu utendaye zaidi ya vile tuombavyo na tuwazavyo, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Unaweza ukainua mikono yako juu ukamshangilia Bwana, ukampa utukufu anaostahili.